Yaani lengo lake tu nataka nifike kileleni, mchokozi sana huyo.
Kweli kabisa.
Ah, asante aisee. Ngoja nijaribu, pengine naweza nikajikuta nimefika kileleni.
Mm. Mm.
Inasema kilele cha raha katika kufanya mapenzi ni nini hasa? Tumeulizwa swali. La pili, siku hizi malalamiko ya wanawake kutokufika kileleni yamekuwa mengi sana katika mahusiano. Nianze na hili la kwanza kwamba kilele cha raha katika kufanya mapenzi ni nini hasa? Sijui hili swali tungewaletea wanasayansi, maana tutagusa na mambo ya watu ambayo si ya kwetu sisi, lakini kimahusiano tunasema sijui nitumie lugha gani nzuri kwenye kimahusiano, kwa sababu kufanya mapenzi ni kile kitendo cha ni kile kwa sababu kuna maneno mengine ni magumu kidogo, ni kile kitendo ambacho kinamfanya mtu hasa kwa wote wawili. Kwanza nizungumzie kwa hoja ya kwanza, kufika kwenye hatua ya mwisho ambayo inapelekea utoaji wa mbegu kati ya mwanamume na mwanamke. Hivi ndio wanaita sijui kufika kileleni, kwamba sisi wanaume tunapofika kwenye steji ya utoaji wa mbegu kwenye swala zima la tendo ambalo linalotupelekea kufika kileleni. Kwa hiyo tunapofikia kwenye hatua ya utoaji wa hizi mbegu tunakuwa tumefika kileleni, ingawa ni jambo ambalo linatugusa wote kwamba kuna hatua ambayo tunasema umwagaji wa mbegu kwa ujumla wake kwa hawa watu wawili, kwa maana ya mwanamke na mwanaume. Sasa katika kufika kwetu, maana yake tunahusisha namna ya kuwajibika kwenye ruti ya kuhakikisha kila mmoja anaweza kufanya hilo zoezi la umwagaji wa mbegu kwa maana ya eneo lake, aidha kama mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo kwa uelewa wangu mdogo, kufika kileleni ni hatua ya umwagaji wa mbegu ambazo zinakuwa ni ziko katika pande mbili, kwa maana ya mwanamke na mwanaume. Itoshe tu hapo kuweka hivyo ili niweze kufikia hoja ya pili. Sasa hii siku hizi malalamiko ni kweli, malalamiko ni mengi, hususan kwa wenzetu wanawake kuto kufika kileleni ni mengi sana katika mahusiano. Hii ni kweli kabisa. Aidha, malalamiko haya yanasababishwa na vitu vikubwa aidha vitatu. Mfumo tulionao sasa ambao nao umehusisha baadhi ya vitu kuongezeka kwenye zoezi zima la kuanza kutafuta hiyo safari niliyoizungumzia hapo mwanzo. Wenzetu wa zamani hawakuwa wanatumia maandalizi sana, ila walikuwa wanatumia uwezo wao wa nguvu walionao ambao ulikuwa unapelekea wafanye tu kwa muda ambao unaweza ukawa wa kutosha kuwafanya wafike kileleni, kwa maana ya aidha mwanamume anaweza akarudia hata mara tatu mara nne, ikampelekea mwanamke ambaye hakuandaliwa mwisho wa siku akajikuta sasa kwenye huo mzunguko wa mara nyingi nyingi, akajikuta amepata nafasi na yeye sasa ya mwisho wa siku kuwa katika utayari wa yeye naye kuhakikisha anawasilisha zoezi zima la umwagaji huo. Sasa hii ni kwa sababu hisia za wanawake zimekuwa mbali zaidi. Kwanza tu si hisia za wanawake, kwa kuwa wenzetu hapo nyuma walikuwa wanatumia huo mzunguko wa mara nyingi. Sasa kutokana na sisi ule mzunguko kupungua kwa changamoto nyingi, tukaja na mfumo mpya, basi walau kuwaandaa kikamilifu, ili tutakapoingia kwenye hilo zoezi na wao wawe katika maandalizi ya namna gani wanaweza wakatekeleza au wakatimiza au wakapata zoezi hili. Sasa swala hili la maandalizi mara nyingi linakuwaga na namna nyingi tofauti tofauti. Kuna maandalizi kwa maana ya kisaikolojia, kuna maandalizi kwa maana ya kimwili, na kuna maandalizi kwa maana ya ushiriki, na kuna maandalizi kwa maana ya mtindo wa ushiriki. Sasa inawezekana unaweza ukakosa kwenye maandalizi ya kisaikolojia, ukakosa maandalizi ya kimwili, ukakosa maandalizi ya ushiriki, lakini ukamfikisha mwanamke pia kileleni kwenye maandalizi ya aina ya mtindo. Kwa maana ya kuna mitindo mingine ambayo wenzetu kwa namna moja ama nyingine, ukitumika mtindo huo unamfanya kuwa na wepesi zaidi wa kufikia sehemu ambayo ikiguswa anaweza akafika mapema kweli kweli. Na kuna mitindo mingine inachelewesha sana, kwa sababu ili na yeye afike, ukiacha maandalizi hayo ya namna inavyokusudiwa, kuna mahali pia inawezekana unatakiwa mtoto wa kiume kwa namna fulani aidha upafikie ambako ndiko kuna mlango wa zoezi la umwagaji wa hizo mbegu za kumfanya naye afike kileleni. Kwa hiyo kuna hayo maandalizi ambayo kuna namna moja ama nyingine huenda hayafanyiki vizuri, pengine nje ya kisaikolojia, lakini nje ya ufanyaji zoezi zima lenyewe, lakini pia namna ya mitindo ambayo tunaweza tukawa tunaitumia. Na ninaposema kisaikolojia, ninamaanisha ni pamoja pia na kupeana taarifa zinazohusu namna ya mtindo ambao unaweza ukawa rafiki zaidi kwenye kuhakikisha zoezi hili la ufikaji linafanyika kwa haraka kwa wenzetu, ingawa nagusagusa tu. Kuna hoja nyingine nasema wanaume wamepoteza uwezo wa nguvu za kiume kiasi cha kushindwa kuwafikisha kileleni. Hili nalo ni kweli, kuna upungufu mwingi wa nguvu za kiume kwa sisi watu wanaume vijana wa siku hizi. Hii ni kwa sababu aidha aina ya vyakula tunavyokula la kwanza, lakini pia la pili ambalo linaweza likawa linachangia, ukiacha tu aina ya vyakula ambavyo tunakula, pia hatuli vyakula vya kutosha ambavyo vinaweza vikatuongezea nguvu ili angalau hili zoezi liendeshwe na nguvu. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kabisa kule, wenzetu hawakuliendesha kwenye maandalizi, waliliendesha zaidi kwa kuwa na nguvu za kutosha. Anaweza akajikuta anatembeza mkong'oto mpaka anapiga chuma cha nne, na mwingine naye huku ndio anakwenda kupiga chuma cha kwanza. Kwa hiyo ni kweli kuna changamoto hiyo ya upungufu wa nguvu hizi, ambao upungufu huu unachangiwa na mambo mengi, aidha vyakula, pengine pia tunasema ukiondoa vyakula kuna matumizi ya kujichua nako angalau kuna legeza legeza kidogo strong wa kile wanasema kipakulio kinakuwa hakina nguvu sana. Lakini pia kuna hoja nyingine ambayo inasemekana nayo imechagiza kupunguza nguvu za kiume, ni kile kitendo cha kuwazoea wanawake katika mazingira ya uwazi zaidi. Wenzetu miaka hiyo ilikuwa inafika stage anaweza mtu akakata miaka kadhaa hajawahi kuliona paja la mwanamke, labda amfumanie bahati mbaya anaoga huko kisimani, walikuwa wanaoga mabwawani huko. Kwa hiyo ilikuwa inajikuta ile hali kwa wenzetu ilikuwa inafanya wasipoteze hisia, wawe na hisia za karibu na za haraka sana. Sasa kuna wakati imefika stage vitu ambavyo vilikuwa vivutio vikubwa kwetu sisi wanaume kwa wenzetu wanawake tunaviona mno mwisho wa siku kama tumevizoea. Kwa hiyo hili nalo linachagiza, lakini pia kuna hii hoja nasema au akili za wanawake zinakuwa mbali wakati wa tendo, wakiwaza madeni, biashara, NK na nini na nini.
Akili za wanawake kuwaza hayo mambo inaweza ikachangia kwa asilimia fulani, ingawa sio zote, kwa sababu pia kitaalamu hatua hiyo wakati mwingine huwa ni faraja ya matukio ambayo huenda yalikuwa mtu yanamuathiri athiri fulani hivi, na hasa anapokuwa ameandaliwa, kwa sababu kuna hatua zingine tunaambiwa huwa zinaamliwa kurahisisha mwenendo wa haraka wa kisaikolojia na akili na tukio lile. Wakati fulani likifanyika ipasavyo, inaweza ikapelekea kumfanya huyu mtu hata kama alikuwa anawaza madeni, sijui biashara na kadhalika na nini na nini, hiyo nayo inaweza ikawa ni njia nyingine ya kufanya hili jambo likifanyika vizuri likawa faraja kwa mtu mwenye hizi ishu ambazo zimetajwa hapa. Na mwisho kabisa, kwa umuhimu, nilitaka tu kusema kwamba seksi ni process pia katika kufikia hiki kilele. Ni process ambayo inatakiwa ifanyike kwa kuzingatia, ukiondoa hili ambalo tayari sisi tuna changamoto za masuala ya nguvu na kadhalika, kwa kuzingatia zaidi maandalizi sahihi kwenye swala zima la kuhakikisha watu hao watafika kileleni. Sasa maandalizi haya yanakuwa katika nafasi tofauti tofauti. Hii ni katika kutafuta hisia ambazo huenda zilikuwa mbali, na mara nyingi hisia hizi ukiondoa kwenye psychological ya madeni, sijui majukumu na kadhalika, wakati fulani zinaweza zikapatikana katika matumizi ya miili ya wote wahusika, kwamba kila mmoja ana sehemu yake. Kikubwa tu ni kushare hiyo idea ili ifanyike vizuri. Kwa mfano, nitatoa mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa anajaribu kunidokeza dokeza siku moja, akaniambia, unajua dokta, mimi huwa sipendi kabisa kuguswa saa sita zangu, ukizigusa umenimaliza. Kwa ni maeneo ambayo huwa yanamweka katika mazingira ya kuwa na utayari zaidi endapo zitashikwashikwa hizo. Kwa ni mtu ambaye hata katika kutaniana taniana hapendi umshike huko, kwa sababu ukimgusa huko unaweza ukamweka kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo kila mmoja na namna yake. Mwingine anaweza akakwambia, kwa kweli mimi ukipitisha ulimi shingoni ninakuwa nahisi kama kuna nyoka anatambaa sasa kuelekea katika hali ambayo ni rahisi zaidi kunitengenezea utayari ambao hautakupa nguvu, kutumia nguvu kubwa sana katika kunifikisha kwenye safari yangu. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti. Sasa labda kwa sisi ambao sasa hivi tumekuwa kwenye mapenzi yasiyokuwa ya kiamri amri kama ya zamani, ni vyema ili kuondoa hili tatizo, hii sayansi na teknolojia ya kutufanya tuwe wawazi zaidi, tukaitumia kuwa tunaelekezana ili kuepuka hili zoezi la wanawake kumaliza muda mrefu au kufanya mizunguko mingi. Unakuta labda pengine anawaza anaweza akajikuta ndani ya miezi mitatu kafika mara moja. Kwa hiyo tutumie hii kukumbushana. Wenzetu wa zamani, swala la mapenzi lilikuwa limewekwa kama sheria, halina mjadala. Ni ukifika baba akifika pale ni kifo cha mende, nguvu zitahusika kumtafutia nafasi mwanamke ya kufika kileleni. Na kwa kuwa walikuwa wanazo hizo nguvu, ilikuwa inawarahisishia pia kufanya hivyo. Ila kwa sisi, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha uwazi, ni vyema tu tunapokuwa kwenye hatua hiyo tukashirikishana vizuri ili kuhakikisha kila mmoja anaenjoy. Na kwa kumalizia, si vyema sana mnapokutana kwenye mapenzi au kwenye seksi, mwenza wako akawa katika idadi ya kukutana kwenu akawa yeye anapunjika kwenye kufika kileleni. Kwa mfano, mkakutana mara 7 alafu yeye akabahatika kufika kileleni mara 2 kwa mara 5 katika hizo mara 7, sio vyema sana. Ni kwamba inatakiwa kila mnapokutana Ni vyema mkafika kileleni, na bahati nzuri wenzetu wanawake wana ofa moja nzuri, akifika kileleni hata kwa mara moja katika ruti tatu, yeye kwake inakuwa ni burudani zaidi. Kama utakuwa na utaalamu wa kufanya nyongeza afike zaidi, hiyo ni nzuri zaidi, lakini kikubwa ni kushirikishana ili kuepuka haya yaliyotajwa tajwa hapa kama kikwazo. Ili mradi tu cha kunoti ni kwamba kila mnapokutana ni lazima na yeye afike, aidha kwa kutangulia au kwa wewe kutangulia. Ingawa jambo moja la mwisho, sisi wanaume tukifika kileleni tayari kuna wengine tunahitaji kupata mapumziko kwa maana ya kukusanya nguvu. Kwa hiyo ni vyema ukamtanguliza yeye akafika, kwa sababu wenzetu anaweza kakupa dakika za nyongeza kama alishafika, angalau na wewe ufike, kwa maana ya anaweza kuhimili hiyo changamoto, hata kama atakuwa afurahii, lakini lengo ufike kwa kuwa yeye kafika. Kwa ni nzuri mara kadhaa ukamtanguliza, ingawa kuna wataalamu mafundi ambao huwa wanaweza kugonganisha. Hii ya kugonganisha ni nzuri zaidi, lakini kwa kweli kufanikisha kwake bado, labda mpaka atakapokuja Esther hapa amegugwa atanipa elimu nzuri. Kwa hiyo ni vyema sana kujitahidi kuhakikisha kila mara mnapokutana aanze kufika yeye kabla yako. Kwa mimi mchango wangu nadhani ni huo tu. Asanteni kwa kunisikiliza. Alvin, mimi nadhani naomba kuwasilisha.
Sawa, nashukuru sana Dr. Hamisi.